Honorable Professor Palamagamba John Kabudi, and thereafter the chairperson will invite our guest of honor to address us. At this point, allow me to invite to the podium the SADC Executive Secretary to present their remarks. Dr. Tax.
Naam, mtazamaji wa TBC1, aliyeitwa sasa kwa ajili ya kuzungumza ni katibu mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Tax.
Mheshimiwa Majaliwa Kassim wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Honorable Ministers, Permanent Secretaries and Directors General, senior officials from SADC member states, SADC Secretariat staff, representatives from the media, wanahabari wetu, invited guests. I recognize the Excellencies, Ambassadors to the United Republic of Tanzania from a number of SADC member states. Ladies and gentlemen, it is my great honor to welcome you to this March 2020 SADC Council of Ministers meeting being held here via video conference technology for the first time. This has been necessitated by the rapid spread of COVID-19, which has had significant impacts globally. May I extend our gratitude to the government of the United Republic of Tanzania for taking urgent measures that have enabled us to have this video conference for this very important regional meeting and to ensure business continue to. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. The SADC Secretariat is grateful to all SADC member states as well for the support provided during the preparations of this meeting. Swift response by member states to this video conference is commendable, but also a demonstration of SADC readiness to manage emergencies and disasters. Our Ministers of Health met on the 9th of March 2019 to map up a regional response to COVID-19. The meeting shared information and measures taken at national level and they deliberated on how to cooperate at regional level. Among others, member states agreed to reactivate the technical committee for coordinating and monitoring the implementation of the SADC Protocol on Health and expand its mandate or terms of reference to include assessing and advising on health, social, economic, and immigration matters through a coordinated approach. We urge the technical committee to expeditiously and continuously provide the needed advice in this very urgent matter. May I also commend the SADC member states for the rigorous measures taken in response to the global pandemic. We call upon all SADC citizens of the region to abide by the measures pronounced by their respective leaders and they play our part. Our effort to combat COVID-19 will only succeed if everyone plays his part. Corona ni janga la kidunia. Kwa hiyo, pamoja na kuzipongeza serikali zetu kwa jitihada na juhudi madhubuti ambazo wamezichukua kupambana na ugonjwa huu, kushindana na janga hili kunahitaji juhudi za pamoja. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa SADC kuchukulia janga hili kwa umuhimu stahiki, lakini pia kuyatekeleza yale yote ambayo yanatolewa na wataalamu, lakini pia measures zote zilizowekwa na viongozi wetu katika nchi mbalimbali za SADC. Right Honorable Prime Minister and our guest of honor, consolidation of democracy remain a priority among SADC member states. Since the last meeting of Council of Ministers held here in Dar es Salaam in August 2019, 4 general elections were held in the Republics of Botswana, Mauritius, Mozambique, and Namibia. May I congratulate the new governments that have been established following these elections and the new ministers and members of the SADC Council of Ministers, and welcome them to this very important organ of our institution. May I also take this opportunity to express our appreciation to SADC member states who participate in the SADC Electoral Observation Mission and for the support rendered. Climate change continues to present significant socio-economic challenges to the region. Over the past 3 years, SADC region has experienced increased incidences of cyclone, territorial rains, and floods, which have resulted in loss of lives, destruction of livelihoods, and damage of infrastructure. The socio-economic impact of these disasters have been immense and have affected a number of SADC member states. We convey our sympathies and remain in solidarity with the countries that were affected. SADC remains seized with the climate change and disaster issues, and in this regard, ministers responsible for disaster risk management met on the 22nd of February in Zanzibar, in the United Republic of Tanzania, and a full report will be presented to your meeting in August 2020. Right Honorable Prime Minister, the main objective of this meeting is to assess progress made during 2019-2020 financial year and deliberate on the outlook of 2020-2021. To this effect, the meeting will receive a report on the implementation of 2019-2020 SADC Annual Corporate Plan, as well as SADC and the Council and Summit Implementation Decisions Report. In terms of the implementation of 2019-2020 Annual Corporate Plan, notable performance was registered during the course of the year. Out of a total of 182 outputs that were planned to be implemented during April to December 2019, 153 were successfully implemented, representing 84% implementation rate. The implementation of the remaining 2019 continued to be implemented during January and March 2020. I have reported on April to December, since the financial year is still ongoing and it comes to end in end of March 2020. Comparing the performance of the same period, I'm pleased to inform you that significant improvements was registered as the completion rate increased from 74% in 2018-2019 to 84% 2019-2020. This improvement is largely attributed to measures put in place to strengthen result-based planning and budgeting process, but also the introduction of periodic performance management. Implementation of summit and council decision is another key factor in achieving the regional integration agenda. I'm pleased to report that out of the 50 council decisions from the March 2019 council meeting, 47 decisions were successfully and fully implemented during the period under review, representing 94%. In addition, out of 122 decisions from August 2019, 186 were fully implemented, representing 87%. In terms of August 2019 summit decisions, a total of 34 decisions were fully implemented out of the 44 decisions, representing 77%. But we still have time until August 2020, so we are going to make sure that we implement the remaining 33%. Right Honorable Prime Minister, during the period under review, the following were some of the key milestones. I have given the data in terms of figures and percentage, but let me highlight a few milestones. The Secretariat continued to work with the three remaining member states to be part of the SADC Free Trade Area, as we align SADC Free Trade Area to the tripartite and the continental initiatives. With regard to the tripartite free trade area, a total of 22 countries have so far signed the agreement and 8 countries have ratified, out of which 3 are SADC member states. At continental level, SADC now has 4 member states that have ratified or acceded to the African Continental Free Trade Area Agreement.
With the progress made, ratification of the Tripartite Free Trade Area remains very, very slow. May I call upon SADC member states to expeditiously ratify this important instrument that will facilitate the acceleration of regional and the continental integration. While we proceed with the Continental Free Trade Area, we should not lose sight of the Tripartite Free Trade Area. The Tripartite Free Trade Area is crucial to the realization of the Continental Free Trade Area. It is of great concern, Right Honorable Prime Minister and Honorable Ministers, that the Tripartite Agreement was agreed upon in Munyonyo in Uganda. It has been now over 10 years, and to date we have not been able to operationalize our Tripartite Free Trade Area. Notable achievements were also, may I call upon that we expeditiously ratify the Tripartite Free Trade Area as time is really running out. Notable achievements were also recorded in the implementation of SADC Regional Infrastructure Development Master Plan, which is very, very critical to the realization of the industrialization strategy. Specifically, in the energy sector, achievements include the Malawi-Mozambique Transmission Interconnector Project that reached a financial closure in September 2019, with financing from the World Bank, KfW, and the Government of Norway, and the construction phase of the project is planned to commence in 2020 and expected to be commissioned by 2022. Upon commissioning, Malawi will be able to access the Southern Africa Power Pool and trade electricity with other SADC member states. Feasibility study for Kolwezi Soloi Interconnector, Zambia, and associated subsections funded by NEPAD Infrastructure Development Preparation Facility, together with contribution by the DRC and Zambia Regional Utilities, was also completed in November 2019. Furthermore, the government of the DRC signed a treaty with the government of South Africa to supply 5,000 megawatts, which will also include Botswana, DRC, South Africa, Zambia, and Zimbabwe once the intergovernmental memorandum is signed. Electricity is very key to industrialization, and we commend all SADC member states, these SADC member states, for the achievement that they have reached so far. Construction of Julius Nyerere Hydropower Dam along Rufiji River in the United Republic of Tanzania also commenced in June 2019, while commissioning is expected in 2022. Upon completion, the project will have the capacity to produce 2,115 megawatts of electricity that will feed into the electricity grid of Tanzania, Zambia, Kenya, and Uganda, saving both the SADC region but also the tripartite region. With regard to the transport, in the water sector, among others, as part of the Kunene Transboundary Water Supply Project, Lot 2 activities of Santa Clara Water Supply Infrastructure in Angola were successfully completed in October 2019. The treatment plant and the water distribution network will increase access to potable water supply in communities in Santa Clara, Angola, and they will also potentially benefit the Namibian border of Santa Clara. Industrialization remained a key priority for our region. While the region has recorded some milestone, progress remains slow. In recognition of the slow progress and as directed by the 39th Summit, the Secretariat is finalizing an assessment on the status of industrialization in SADC intra-regional trade. The study is expected to assess progress made and emerging issues so as to enable the region to take the needed measures and realize its industrialization aspirations. The assessment report will be presented to the Ministerial Task Force on Regional Integration in June this year and subsequently to Council and Summit August 2020. The financial year 2019-2020 marks the fifth and last year of implementation of the revised Regional Indicative Strategic Development Plan. In this regard, the work on developing Vision 2050 and the blueprints to succeed the RISDIP is ongoing.
These strategic documents will guide the region direction post-2020. This meeting will consider a report on progress in the formulation of SADC Vision 2050 and the RESDIP 2020-30. I'm confident that member states will attach the needed importance to this critical exercise and provide the needed inputs as we proceed with the formulation. Notwithstanding the challenges posed by COVID-19 to the consultative process, the Secretariat remains committed to ensuring that the process of developing these blueprints remains on the right path towards achieving the SADC we want. Recognizing that Southern Africa Development Community was established as the successor of the Southern Africa Development Coordination Conference, SADC with double C, which was established on the 1st of April 1980, SADC will turn 40 years of existence on April 1st, 2020. SADC with double C was established with the core objective to reduce economic dependence and on the then apartheid South Africa, while not abandoning its political liberation objectives, as Namibia and South Africa were still not liberated by then. These objectives are still valid until now. We owe a great deal to our founders who had the foresight for a better region. We might have lost the majority of them. May their souls rest in peace, but their legacy lives on. It is therefore befitting that while the major commemoration will be during the August 2020 summit, member states should explore ways of recognizing and celebrating the Ruby anniversary of SADC with double C on April 2020, and now SADC, the current SADC, as we proceeded from the SADC with double C. As I conclude, Honorable Ministers, allow me to express our gratitude to Professor Palamagamba Kabudi, the Chairperson of Council of Ministers, for his continued guidance and attention to SADC integration agenda, and the SADC member state for their unwavering commitment to the SADC regional integration agenda. I would also like to thank the SADC Standing Committee of Senior Officials under the leadership of its chairperson, Colonel Ambassador Wilbert Ibuge, for the excellent work in preparing for this meeting, notwithstanding the challenging circumstances.
Uongozi wa Kanali kwa uongozi wa SADC
Allow me also to thank the technical team that worked so hard to ensure that our video conference was successful.
na huu kwa njia ya mtandao.
In a special way, may I thank Mr. Michael Moshiro from the United Republic of Tanzania and Mr.
Naomba nimshukuru ya Muungano wa
Michael Ernest from the SADC Secretariat. Coincidentally, both of them are Michael, and their respective teams for working so hard, at times working day and night without breaks. It wasn't easy to perfect the mechanism and the system we are using here. It is through the hard work of these IT experts. We thank them wholeheartedly. Let me also recognize TTCL and under the leadership of its managing director, ambaye amekuwa na sisi muda wote kuhakikisha kwamba kweli video conference hii inafanyika. Ni kujitoa kwa hali ya juu. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watendaji wake wote. Pengine sikuzitaja taasisi zingine zilizoshiriki, lakini niwashukuru kwa ujumla wao wote. In the same vein, I also wish to thank my two Deputy Executive Secretary, Dr. Mshongo and Ambassador Norris, for overseeing the preparation of this video conference, and the all SADC Secretariat staff for the dedication to work, which has seen the Secretariat making progress as I have reported. Allow me to close with a quote from Sir Seretse Khama, the founding president of the Republic of Botswana and the inaugural chairperson of the Southern Africa Development Coordination Conference, when he said, "We move forward in unity or we perish."
Aliposema kwenda mbele kwa umoja, vinginevyo.
With mutual trust and the common vision of a brighter future, we shall not fail. End of quote. We shall not fail in our fight against COVID-19 and in our quest to achieve the SADC we want. With these few remarks, I look forward to a successful and fruitful meeting. Asanteni sana, Monto merci beaucoup, muito obrigado. Thank you.
Ni Katibu mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Tax akiwasilisha hotuba yake ya utangulizi katika shughuli hii ya ufunguzi rasmi wa mkutano wa baraza la mawaziri wa SADC unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Na wakati huu anayeitwa kuzungumza ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa SADC, Profesa Palamagamba Kabudi.
Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Honorable Ministers and Deputy Ministers of SADC member states, Your Excellency Ambassador Colonel Wilbert Ibuge, Permanent Secretary in the Ministry of Foreign Affairs and the East African Cooperation of Tanzania and Chairperson of the Senior Officials Committee of SADC, Permanent Secretaries, Dr. Stergomena Lawrence Tax, Executive Secretary of SADC, Your Excellencies, Ambassadors and High Commissioners of SADC member states resident here in the United Republic of Tanzania, Deputy Secretary Generals of SADC and the SADC officials, government officials here present, members of the press corps, invited guests, ladies and gentlemen, good morning. Cognizant of the decision of SADC Summit to make Kiswahili one of the official languages of SADC, I will use Kiswahili in my opening remarks. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa kuturuzuku uhai na kutujalia afya ambayo imetuwezesha kukutana leo hapa kwenye mkutano huu wa Baraza la Mawaziri wa SADC. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina heshima kubwa kuwakaribisha kwenye mkutano huu wa Baraza la Mawaziri la Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ambao tunaufanya kwa mara ya kwanza kwa njia ya mtandao, yani video conferencing meeting, ikiwa ni hatua ya kupambana na ugonjwa wa corona COVID-19 ambao umeikumba dunia. Sote tunafahamu mkutano huu unafanyika kipindi ambacho dunia inakabiliwa na changamoto kubwa ya mlipuko wa ugonjwa wa corona, yani COVID-19, ambao tarehe 11 Machi mwaka 2020 Shirika la Afya Duniani liliutangaza kuwa ni janga la dunia. Mkutano huu kwa njia ya mtandao unafanyika kufuatia ushauri na mapendekezo tuliyopokea kutoka kwa mawaziri wa afya wa nchi wanachama wa SADC walipokutana kwa dharura hapa Dar es Salaam tarehe 9 Machi mwaka 2020 na maelekezo yenu viongozi wakuu. Pamoja na kwamba mabadiliko ya namna mkutano huu utakavyoendeshwa yalitolewa siku chache kabla ya tarehe ya leo, tumeweza sisi wanachama wote wa SADC pamoja na Secretariat kufanikisha mkutano huu kufanyika kwa njia ya mtandao. Tunastahili kujipongeza sana. Nichukue fursa hii kuishukuru Secretariat ya SADC na timu za wataalamu kutoka nchi zote za SADC kwa utayari na wepesi walioonyesha kuwezesha mabadiliko ya uendeshaji wa mkutano huu kuwezekana. Ushirikiano tulioonyesha kwenye maandalizi ya mkutano huu umetuwezesha sio tu kuchukua tahadhari na kujilinda tusiambukize, lakini umejenga utayari wetu wa kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa huo huku tukiendelea na shughuli za jumuiya kama kawaida. Nitoe rai kwa mawaziri wenzangu, tuendelee kushirikiana, kubadilishana taarifa, utaalamu, ili jumuiya iendelee kuwa imara katika kipindi hiki na kuhakikisha kuwa mwenendo wa uchumi, biashara, uwekezaji na masoko ya fedha katika jumuiya yetu hayayumbi kutokana na hofu ya mlipuko wa ugonjwa huu. Kwa namna ya pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali kujumuika nasi Na kuja kutufungulia mkutano huu wa Baraza la Mawaziri wa SADC. Tunatambua wingi na uzito wa majukumu alionayo, lakini ametenga muda wake kuja kufungua mkutano huu na kuupa uzito unaostahili. Naomba tumshangilie, tumshukuru kwa kumpigia makofi. Tunakukaribisha sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na kukushukuru sana kwa kujumuika nasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima kubwa na kwa niaba ya mawaziri wenzangu wa SADC na sekretari ya SADC, nichukue fursa hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa SADC. Chini ya uongozi wake na tangu Tanzania ichukue wenyekiti wa SADC mwezi Agosti 2019, Mheshimiwa Rais ametuwezesha kufanya mikutano ya kisekta kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kupitia mikutano hiyo, jumuiya yetu imeendelea kuimarika kwa kupitisha maazimio na mikakati mbalimbali itakayowezesha SADC kujizatiti ipasavyo na kuleta mchango na maendeleo yanayotegemewa na nchi zetu. Nazishukuru nchi zote za SADC kwa kutoa ushirikiano mkubwa kwa sekretariat ya SADC na kwa Tanzania wakati wa maandalizi ya mkutano ya kisekta. Ni matumaini yangu kuwa maazimio na mikakati iliyotokana na mikutano hiyo ya kisekta itasimamiwa na kutekelezwa ipasavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa mawaziri, mabibi na mabwana, wakati ukanda wetu unavyoendelea kuimarisha mtangamano wa kiuchumi na kupata maendeleo endelevu na utulivu, tumezidi kubainisha mafanikio katika vipaumbele vyetu mbalimbali kama ilivyobainishwa na Katibu Mtendaji wa SADC. Maeneo yanayoonyesha mafanikio makubwa ni pamoja na maendeleo ya viwanda na mtangamano wa soko, maendeleo ya miundombinu kwa ajili ya kuwezesha masuala ya mtangamano, ushirikiano katika ulinzi na usalama, demokrasia na utawala bora. Maeneo mengine ni pamoja na utekelezaji wa programu mbalimbali za jumuiya, ikiwa ni pamoja na masuala mtambuka kama huduma za pamoja na mabadiliko ya kitaasisi. Pamoja na mafanikio hayo, jumuiya yetu imeendelea kukumbana na changamoto nyingi, ikiwa ni pamoja na migogoro ya kisiasa, mabadiliko ya tabia nchi na majanga ya asili, ukuaji wa idadi ya watu, ukuaji wa miji, elimu, afya, kupungua wakati mwingine kwa kasi ya uchumi na masuala ya utawala. Changamoto hizi sio mpya, na kadri tunavyosonga mbele, kila mojawapo inakuwa ndiyo chachu ya kuboresha maisha ya wanajumuiya na hatimaye kuleta ustawi kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kutekeleza ajenda ya mtangamano wetu na kuhakikisha kuwa malengo ya jumuiya yanafanikiwa kama yalivyoainishwa katika mkataba wa uanzishwaji wa SADC, tumekuwa tukiongozwa na nyaraka mbili za kimkakati ambazo ni mpango mkakati elekezi wa kanda, yani Regional Indicative Strategy Development Plan wa mwaka 2015-2020 na awamu ya pili ya mpango mkakati wa asasi za siasa, ulinzi na usalama, yani Strategic Indicative Plan of the Organ 2. Mipango mikakati hii inafikia ukomo wake mwaka 2020. Hivyo kama ilivyoelezwa na viongozi wakuu, Secretariat imeanza utaratibu wa maandalizi ya mipango mikakati mingine itakayopelekea kutekelezwa ajenda ya mtangamano wa jumuiya baada ya mwaka 2020. Kama tunavyofahamu, mchakato wa maandalizi ya dira ya jumuiya ya 2050 na mpango mkakati wa kutekeleza malengo ya dira hiyo ulianza rasmi Juni 2012. Mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi uliofanyika Rwanda kipindi hicho ulielekeza Secretariat kuanza maandalizi ya ujuzi wa mafanikio yaliyotokana na mipango iliyopita na mapungufu yaliyotokeza. Hayo yote kwa pamoja yatatoa taswira nzuri katika kuandaa dira mpya ya jumuiya. Wakati tunaandaa dira ya 2050, ni muhimu tukatafakari ni kwa jinsi gani Dira hiyo itakuja kutatua changamoto za jumuiya na zile zinazoikabili dunia kama vile upatikanaji wa ajira kwa vijana, jamii yenye mahitaji maalum na kuwezeshwa kiuchumi kwa wanawake. Tuandae dira itakayotusaidia kuongeza kasi ya utekelezaji wa masuala ya mtangamano, itakayoweka mifumo mizuri ya utekelezaji wa masuala hayo katika ngazi ya kitaifa na kanda, na itakayowezesha ufadhili endelevu wa miradi ya jumuiya kwa ajili ya ustawi wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunaandaa dira ya jumuiya 2050 na mpango mkakati wa kutekeleza malengo ya dira, ni muhimu ushirikishaji wa wadau ukapewa kipaumbele. Ni rai yangu kwa wadau wote katika kila nchi wanachama, ni rai yangu kuwa wadau wote katika kila nchi wanachama watashirikishwa katika maandalizi ya dira hiyo na mpango mkakati wake. Napenda kutoa rai kwa kila nchi wanachama kutosahau wadau kutoka sekta binafsi, asasi za raia, taasisi za tafiti na elimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nachukua fursa hii kuipongeza Sekretarieti ya SADC chini ya uongozi mahiri wa Dr. Stergomena Tax, Katibu Mkuu Mtendaji, kwa kusimamia utekelezaji wa maelekezo na maazimio ya vikao na mikutano mbalimbali. Kupitia mkutano huu, Baraza la Mawaziri la SADC litapokea taarifa ya utekelezaji wa maelekezo mbalimbali ya jumuiya. Vile vile niipongeze Sekretarieti kwa kuendelea kusimamia utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya jumuiya. Sote tunatambua kuwa maendeleo ya viwanda ni msingi wa ajenda ya mtangamano wa SADC na ni msingi wa ukuaji wa uchumi wa kanda yetu. Hivyo ni lazima tuendelee na utekelezaji wa SADC, mpango mkakati wa SADC kuhusu viwanda na roadmap ya mwaka 2015 na 2063. Tanzania kwa nafasi ya wenyekiti wa SADC itaendelea kuhakikisha kuwa kauli mbiu ya kuwa na maendeleo shirikishi ya viwanda, kuongeza biashara kati ya kikanda kati yetu na kutengeneza ajira inatekelezwa kwa faida ya nchi wanachama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuhitimisha, naomba nikuhakikishie kuwa pamoja na mkutano huu kuendeshwa kwa njia hii ya mtandao, huu ni mkutano kamili wa awali wa Baraza la Mawaziri. Mimi na mawaziri wenzangu tutahakikisha mkutano huu unakuwa na majadiliano yatakayozaa matunda mazuri yenye faida kwa jumuiya yetu. Vile vile tukuhakikishie kuwa matokeo ya mjadala yetu yatatoa mwongozo sahihi na kuhakikisha ufanisi katika utekelezaji wake kwenye ngazi ya kitaifa na kanda. Waheshimiwa mawaziri, baada ya kusema hayo, sasa kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni rasmi katika hafla hii ya ufunguzi wa mkutano wa Baraza la Mawaziri, ili aje kuongea nasi na kuufungua mkutano wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, karibu sana.
Naam, ndivyo mwenyekiti wa baraza la mawaziri Profesa Palamagamba Kabudi alivyohitimisha salamu zake na kumwalika mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa.
Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, katibu mtendaji wa SADC. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote wa nchi wanachama wa SADC, makatibu wakuu wote wa nchi wanachama wa SADC, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi wanachama wa SADC wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, naibu makatibu wakuu, naibu makatibu watendaji na maafisa wote wa Secretariat ya SADC, viongozi wa serikali mlioko hapa, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi.
Bonjour, bon dia, good morning. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kushiriki kikao hiki muhimu katika jumuiya yetu. Pia nitumie fursa hii kuwakaribisha waheshimiwa mawaziri na wageni waalikwa katika mkutano huu wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambao unafanyika kwa mara ya kwanza kwa njia ya kimtandao, yani video conferencing, na kushirikisha walengwa wote wakiwa kwenye nchi zao. Kipekee napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa SADC, kwa kunialika kuhutubia hadhira hii adhimu ya nchi wanachama wa SADC. Asante sana Mheshimiwa Waziri, na nimeona teknolojia inafanya kazi. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, angependa kuongea nanyi siku ya leo. Hata hivyo, kutokana na sababu zisizozuilika, ameniagiza nimwakilishe na kuwasilisha salamu zake za shukurani na pongezi kwenu kwa pamoja kutokana na jitihada mlizozionyesha katika kufanikisha mkutano huu. Mheshimiwa Rais Magufuli ameendelea kufuatilia mkutano huu kwa karibu zaidi muda wote na kuhakikisha kwamba unafanikiwa kwa kiwango kinachostahili. Kimsingi, anawatakia mkutano mwema na wenye tija kwa maendeleo ya kanda yetu ya SADC. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, imelazimu kuandaa mkutano huu kwa njia ya mtandao, video conferencing, kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na mawaziri wa afya wa SADC walipokutana kwa kikao chao cha dharura kilichofanyika hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, siku ya tarehe 9 mwezi huu wa Machi mwaka 2020 kwa lengo la kujadili mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19.
It becomes successful at the level which is required. We wish you a good meeting, very effective one, for the development of the region of SADC.
Aidha, pamoja na mambo mengine, mawaziri wetu wa afya walishauri kuhusu umuhimu wa kupunguza mikutano ya ana kwa ana. Lengo lao ni kupunguza uwezekano wa maambukizi ya ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu COVID-19 ambao unasambaa kwa kasi kubwa sehemu mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na kwenye kanda yetu pia. Kwa niaba ya nchi wanachama wa SADC, nitumie fursa hii kuungana na ndugu zetu katika baadhi ya nchi wanachama ambazo tayari zimetangaza kuwepo maambukizi haya. Tuungane pamoja kumwomba Mwenyezi Mungu wakati huu wa mapambano dhidi ya COVID-19, pamoja na kuendelea kufuata taratibu za afya ili kudhibiti na kuzuia maambukizi haya. Hii ni vita kubwa ambayo itagusa na kuathiri maendeleo yetu kwenye ukanda wetu wa SADC, na ni lazima tupambane nayo kwa kufuata kanuni zote za afya ili kuondokana na kuendelea na maambukizi haya. Jambo hili tukilizingatia kwenye nchi zetu na kanda zetu litawezekana. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitakuwa mchoyo wa fadhila iwapo sitaishukuru Secretariat ya SADC chini ya uongozi wa mahiri wa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, katibu mtendaji wa SADC, na wasaidizi wake wote kwa jitihada ambazo wamefanya kuhakikisha kuwa mkutano huu unafanyika kama ulivyopangwa. Kipekee sana nina wataalamu wetu wa TEHAMA wa Tanzania, Secretariat ya SADC na nchi zote wanachama kwa kuweza kufanikisha mkutano huu kwa kiwango hiki cha kimataifa. Hii imedhihirisha kanda dunia kuwa tunaweza. Hata hivyo, nataka kujaribu kama mtandao huu tunawasiliana kikamilifu. I want to try if the system is working Effectively. Hello, Mozambique.
SADC and all member states for enabling that this meeting can set at the international level.
Eh? Mozambique, eh?
This proves that all that we are able.
Hello, Malawi.
However, I also want to test
Oh, safi sana. Hello, Lesotho.
communicating effectively. I want to try whether this is working effectively.
Lesotho, Lesotho. Yes. Zambia, please. Oh, thank you. Namibia. Namibia, Namibia. Namibia, please. South Africa. Hello, South Africa. South Africa. Madagascar, please. Madagascar, please. Oh, thank you, thank you. Mauritius. Honorable Minister, Mauritius. Uh-huh. Botswana, Botswana, Botswana. Oh, thank you, effectively. Seychelles, Seychelles, Seychelles. Oh, thank you. Zimbabwe, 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 friends. Oh, thank you, thank you. SADC Secretariat, SADC Secretariat, SADC Secretariat. Oh, thank you, thank you. Again, South Africa. Oh, thank you. Again, Mozambique, Mozambique, Mozambique. Mozambique, please. Mozambique, please. Oh, thank you, thank you, thank you. Tanzania. Thank you, thank you, thank you. Nimefurahi kuona kwamba mtandao wetu unafanya kazi. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tangu Januari mwaka huu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na jitihada zake za kuhakikisha kwamba mahusiano yetu kwenye nchi hizi za ukanda wetu wa SADC unaendelea. Lakini pia tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipokabidhiwa wenyekiti wa SADC Agosti mwaka 2019, wakati wa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali za SADC, tumefanikisha kufanyika kwa mikutano mbalimbali ya kisekta kama ifuatavyo. Wa kwanza ni mkutano wa mawaziri wa SADC wenye dhamana ya mawasiliano, uchukuzi, tehama na hali ya hewa.
The minister responsible.
Mkutano wa pili ulikuwa mkutano wa mawaziri wenye dhamana ya maliasili na utalii. Mkutano wa tatu ulikuwa ni mkutano wa mawaziri wenye dhamana ya afya. Mkutano wa nne ni mkutano wa mawaziri wenye dhamana ya kazi na ajira. Na mkutano wa tano ni mkutano wa mawaziri wenye dhamana management ya maafa. Nyote mtakuwa mashahidi kuwa pamoja na kuhakikisha mikutano hii inaleta matokeo yake yenye tija kwa jumuiya yetu ya SADC na kwa nchi zetu, tumeendelea kuimarisha undugu wetu na mshikamano wetu wa kikanda kwa vitendo. Hivyo basi tuendelee na umoja huu wa nchi zetu za SADC. Yako mafanikio tumeyapata katika miaka hii 40 ya umoja wa ushirikiano wetu. Tumeweza kufanya mambo mengi makubwa ya maendeleo kwa nchi zetu. Miradi mbalimbali ya miundombinu imeendelea kutekelezwa na tumeiwekea kipaumbele sekta ya viwanda ambayo ni nguzo ya msingi katika kusaidia kukua kwa uchumi wa kanda na wa kila mmoja wetu. Lakini vile vile masuala ya kijamii kama vile elimu, afya, jinsia na mazingira yameendelea kutekelezwa tena. Katika hili ni mnukuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa SADC, katika hotuba yake aliyoitoa wakati anakabidhiwa mwenyekiti wa SADC Siku ya tarehe 17 mwezi Agosti 2019 alisema hivi, na nukuu, "Malengo ya umoja wetu kama alivyoasisiwa na wazee wetu wakati wa SADC inaundwa bado hatujayafikia, na iwapo juhudi za dhati za pamoja hazitachukuliwa itakuwa muda mrefu malengo haya kuyafikia." Mwisho wa kunukuu. Ni dhahiri kuwa tumeendelea kupiga hatua kubwa hadi sasa, lakini tunapaswa kuongeza kasi ya utekelezaji ili kuhakikisha kuwa malengo ya SADC yanafikiwa. Changamoto tunazozipitia ni nyingi, ikiwa ni pamoja na ufinyu wa bajeti, tofauti za kisera na kimkakati baina ya nchi wanachama, lakini pia gharama za kufanya biashara na ushiriki hafifu wa sekta binafsi. Aidha, jumuiya yetu kwa sasa iko katika maandalizi ya kuwa na mkakati mpya wa utekelezaji wa yale yote tunayoazimia kwa miaka 10 ijayo, yaani mkakati wa mwaka 2020 hadi mwaka 2030. Mkakati huu utahakikisha tunafikia malengo ya dira yetu ya SADC ya miaka 30 ijayo kuanzia mwaka 2020 hadi mwaka 2050. Hali kadhalika, sote tunaamini kuwa mkakati huu mpya tunaojiwekea utazingatia changamoto hizi na nyingine nyingi ili kuweza kufikia malengo yaliyokusudiwa. Niwaombe na kuwasisitiza nchi wanachama kushiriki kamilifu katika kuhakikisha kuwa tunapata mikakati inayotekelezeka na inayozingatia mahitaji ya kila mmoja wetu na ya kanda kwa ujumla wake. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nitumie nafasi hii nizungumzie kidogo masuala ya ulinzi, usalama na demokrasia. Nyote mnafahamu kuwa SADC inaamini katika ulinzi, usalama, misingi bora ya kidemokrasia katika kutekeleza malengo yake. Masuala haya ni ya msingi na ndiyo yatakayowezesha kuendeleza mikakati yetu tuliyojiwekea. Na kwa msingi huo, na kama ilivyokubalika katika mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali, Tanzania kwa nafasi yake ya uwenyekiti imeendelea kupaza sauti ya kuondoa vikwazo kandamizi vya kiuchumi vilivyowekwa katika Jamhuri ya Zimbabwe. Aidha, tarehe 26 Oktoba 2019 lilifanyika kongamano la kihistoria hapa nchini lililowaleta pamoja wadau wa kimataifa na kimataifa na nchi rafiki kwa ajili ya kupaza sauti ya kauli moja juu ya swala hili. Mwitikio ulikuwa wa kuridhisha sana na tunaamini ujumbe uliwafikia walengwa. Ili tusiache hata mmoja wetu nyuma kipindi hiki tunapoelekea kutekeleza ajenda ya SADC ya baada ya mwaka 2020, yaani SADC Post 2020 agenda, ni vyema tukaendelea kuwasemea wenzetu wa Zimbabwe katika majukwaa mbalimbali ya kikanda na kimataifa mpaka hapo vikwazo hivyo vitakapoondolewa. Hivyo basi, nami natumia jukwaa hili kupaza sauti dhidi ya vikwazo hivi vya kidhalimu ambavyo athari yake ni kubwa kwa uchumi wa ustawi wa Zimbabwe na Zimbabwe yenyewe kwa ujumla wake. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nikiwa nahitimisha hotuba yangu kwa kumalizia, ni matumaini yangu kwamba majadiliano na maazimio ya mkutano huu wa Baraza la Mawaziri yataisogeza mbele jumuiya yetu. Nimeona mna ajenda muhimu mbele yenu kwa ajili ya mustakabali wa jumuiya hii. Niwaombe sasa mzijadili kama inavyostahili na kutoa mwelekeo wa kisera ipasavyo. Na ni matumaini yangu kwamba mwisho mwa kikao hiki mtakuwa mmeshachukua maamuzi yenye maazimio yanayoweza kutekelezeka. Niwakaribishe tena katika mkutano huu ambao unaendeshwa kwa njia ya mtandao kwa mara ya kwanza na kwa mafanikio makubwa ndani ya jumuiya yetu. Nichukue fursa hii kuwatakia majadiliano mazuri na mkutano wenye mafanikio makubwa. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, waandishi wa habari, baada ya kusema haya, ninayo heshima sasa pia kutamka kuwa mkutano huu wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kwa njia ya kimtandao ya video sasa umefunguliwa rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki SADC. Asante sana kwa kunisikiliza. Merci beaucoup, muito obrigado. Thank you so much.
Naam, mtazamaji wa TBC, ndivyo ambavyo mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu wa baraza la mawaziri la SADC, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alivyofungua rasmi, akisisitiza juu ya kujadili mada zitakazowasilishwa mbele yao kikamilifu na ziweze kuleta tija kama malengo yanavyohitaji. Naam, na kwa sasa basi ni wasaa wa nyimbo za taifa na ukanda wa SADC pamoja na Umoja wa Afrika.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo nyimbo za taifa la Tanzania, wimbo wa SADC na wimbo wa Umoja wa Afrika zilivyopigwa kuashiria kwamba shughuli imekwisha funguliwa rasmi na tayari shughuli ndiyo inayo endelea. Ishara inaonyesha kwamba waziri mkuu anawapungia sasa mawaziri walio katika nchi nyingine, wakati huu ikiwa ni ishara ya kuonesha kwamba jukumu lake lililomleta hapa limekamilika vyema, na hivi ndivyo anavyoondoka. Na kuondoka kwake kuna ruhusu sasa kwamba ajenda 6 ziwekwe mezani mbele ya baraza hili la mawaziri wa hizi nchi za SADC, ajenda ambazo ni taarifa ya maandalizi ya dira ya SADC ya mwaka 2050, lakini pia ajenda nyingine ni mpango mkakati wa maendeleo ya SADC ya mwaka 2020 hadi 2030, maadhimisho ya miaka 40 ya SADC tangu kuanzishwa kwake mwaka 1980, lakini pia utekelezaji wa maazimio ya vikao vilivyopita, hali ya michango ya kifedha kwa ujumla kwa SADC na kupokea taarifa ya ukaguzi wa shughuli mbalimbali za Secretariat. Ndizo ajenda ambazo zinatarajiwa kujadiliwa na mawaziri hawa, baraza la mawaziri la SADC kutoka nchi hizi wanachama 16 zilizo chini ya Tanzania. Na mbali na hilo basi, katika hotuba aliyowasilisha waziri mkuu aliyekuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu, pamoja na mambo mengine, hakuacha kukumbusha nchi wanachama wa SADC kuongeza juhudi katika mapambano dhidi ya corona, ambapo kwa nchi wanachama wa SADC napo nchi zimeguswa. Baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania zimekwisha tangaza kwamba zina ugonjwa huo tayari umekwisha ingia kwenye nchi hizo. Hivyo akawakumbusha wao kama nchi wanachama wa SADC kuhakikisha kwamba sasa vita hii iendelee kupiganwa kwa kila namna ili kutokomeza kirusi hiki cha COVID-19, hatari kabisa kwa maendeleo ya nchi hizi. Na ni kushukuru mtazamaji ambaye amekuwa nasi kwa muda wote, na hili ndilo ambalo tumeweza kukuletea kutoka katika ukumbi huu wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere uliopo hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha matangazo yetu kwa wakati huu, na ni kushukuru tu wewe ambaye umekuwa nasi kwa niaba ya timu nzima ya TBC iliyofanikisha kukuletea matangazo haya popote pale ulipokuwa ukitufuatilia. Mimi ni Elisha Elia, na kwa sasa basi narejesha matangazo haya katika studio zetu zilizopo Mikocheni hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine wa matangazo.
Asante sana Elisha Elia kutoka katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere, ambapo tumeshuhudia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifungua kikao cha baraza la mawaziri wa SADC ambacho kinafanyika kwa njia ya video, ikiwa basi ni jitihada za dhati kabisa za kupambana na virusi vya corona ili visiendelee kusambaa zaidi. Mtazamaji, tunaendelea kukusisitiza, endelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona kwa kuhakikisha kwamba unanawa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka, maji safi na salama, lakini vile vile epuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Lakini cha msingi zaidi, ukijisikia kwamba unaumwa ama una dalili zile ambazo zimetajwa, basi uwahi katika kituo cha afya kilichoko karibu na wewe. Mimi ni Elizabeth Mramba, na kutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata.
Ninawashukuru sana pia kwa kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya SADC. Kwa kweli hii ni heshima kubwa kwa Tanzania. Asanteni sana.